Mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Hafidhi Ramadhani Omari, mkuu wa kituo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Kahama. Tulipokea taarifa ya tukio la moto wa kiwanda kinaitwa Fresh Investment, na taarifa hii tulipokea saa 1:42. Baada ya kupokea taarifa hii, crew iliyokuwa zamu iliondoka kituoni na kufika eneo la tukio saa 1 almost na dakika 45. Ilichukua dakika 3 kutoka kituoni mpaka kufika eneo la tukio. Baada ya kufika eneo la tukio, hatua zilizochukuliwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kuanza kupambana na moto huo. Tulikuta moto ukiwa katika hali tunasema ni hali mbaya actually, ya kitaalamu au kizimamoto tunaita full development. Baada ya kuanza kupambana na moto huo, tulifanikiwa kuudhibiti, lakini hatua ya kwanza kabisa ambayo tulianza nayo katika kudhibiti moto huo ni kuzuia moto huo usiweze kusambaa zaidi kutokana na stage ambayo moto ulikuwa, ambayo stage ambayo tulikuta katika moto. Kwa hiyo tulianza kupambana kuzuia moto huo usisambae, kwa sababu hili godown ambalo lilikuwa linaungua, upande wa pili kuna kiwanda ambacho ndio kinachambua sasa hizo pamba zenyewe. Kwa hiyo tuliweza kuzuia moto huo usiweze kusambaa kuelekea kwenye hicho kiwanda kwanza. Baada ya kudhibiti moto usiweze kusambaa katika upande wa pili wa kiwanda, turudi sasa kuweza kupambana na moto ambao ulikuwa unaendelea katika hili godown namba 1. Na tulifanikiwa kudhibiti moto huo. Tunashukuru hakuna majeruhi wala vifo, na tuliweza kuokoa upande wa pili wa kiwanda na godown namba 2 na godown namba 3 ili asiweze kuteketea na majanga moto. Kwa hiyo tuliweza kuokoa mali hizo zote. Na upande ambao uliteketea ni upande tunaweza kusema ni nusu ya hili godown, lakini nusu iliyobaki tuliweza kudhibiti.
Okay, labda chanzo cha ajali hii ya moto ni kipi afande?
Actually kwanza huwa tunapambana na moto, sio kuangalia chanzo ni nini. Chanzo cha moto huwa kinafuata baada ya kupambana na ule moto wenyewe. Kwa hiyo huwa tunafanya kitu kinaitwa fire investigation baada ya tukio la moto kutokea, na sisi baada ya kupambana na huo moto. Tukishamaliza, hatua inayofuata sasa ni kuweza sasa kuangalia vyanzo vya moto ilikuwa ni nini, ilikuwaje, ilikuwaje, ilikuwaje. Sasa hiyo ni process ambayo huwa inafuata baada ya kufight huu moto. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi kueleza chanzo cha moto kilikuwa ni nini, kwa sababu ndio tumetoka kumaliza kupambana na huo moto. Kwa hiyo tupeni muda, baada ya kufanya kitu kinaitwa fire investigation, tutakuja sasa na ripoti kamili kuelezea chanzo cha moto kilikuwa nini.
Majina.
Naitwa Patrick, ni mtumishi wa kampuni hii, lakini pia nilipigiwa simu jioni, nikapigiwa simu kwamba kuna moto eneo letu la kazi. Nikafika eneo la tukio tulipokuta moshi mkubwa na moto pia umetanda kila kona. Ikabidi tufanye jitihada za kuwasiliana na watu wa fire pamoja na usalama wa raia, wakafika eneo hili na jitihada bado zinaendelea za kuzima moto huu. Tunasubiria labda taarifa za wazima moto kama wataweza kutupatia taarifa zozote zile, lakini bado hatujagundua chanzo ni kipi, maana jitihada hata za kuingia ndani kwa mara ya kwanza zilishindikana. Moto ulikuwa umeshakuwa mkali sana, kwa hiyo tusingeweza kugundua ni kitu gani ambacho kimesababisha moto huo.